Leo nipo hapa kukupa mbinu 13 za kuweza kushinda mitihani ya mwanamke. Usichokijua, wanawake wanapenda kuzingua wanaume, ila usichukulie serious. Solve kama utani, ni wanakuzingua. Sasa wewe usiweze kuleta mambo yako ya mahasira, sio muda wake. Twende kazi. Ukimfuata mwanamke alafu kampa swaga mstari wote wa swaga, kwamba labda vyovyote unavyojua wewe, swaga yote unaitumia, afa kwambia ah, huo mstari kwanza ushazoea kuutumia kwa wanawake, na ni wanawake wangapi ushakuambia huna jipya? Mwambie ni wengi sana, zaidi ya 10 na nakwambia sasa kama 10 na kwa nini upo hapa sasa? Mwambie nilikuwa naangalia kama una thamani ya kupewa huu msemo, sijui umekuona unakufaa. Akujibu hapa, bana unifai bana, msemo wenyewe wa kishamba tu. Mwambie okay, it's nice, let me go try to another girl. Chengine, mwanamke akikufuata akwambia mimi siwezi kudate na vijitu vifupi vifupi kama wewe. Fupi kaa nini kama kifupi nyundo. Mwambie oh, vizuri sana kwa sababu wanawake wenzako wanafanya, je nikawafuate. Wewe baki na urembo wako. Afu mcheke, ondoka. So mambo ya wanachukuliaje? Mimi mfupi lakini ushazingua. Ushafeli mpaka hapo. Wengine wanawake wana mtindo pia wa kukalia kimya wakati ameshapanga mpango mkutane na muongee. Kwa hiyo mnafika pale anakaa kimya makusudi tu. Pim. Kwa hiyo cha kufanya mtizame machoni mpaka ajishtukie. Fuata uongee. Mwana angalia hivyo ndo mwanze kuongea. Nafika naona uongee. So hata mimi kuangalia sababu naomba mama usiongee. Ndio kwa matabaki. Tuongee sasa. So unaanza kumwambia mbona umekaa kimya? Ah, usimwambie chochote. Akifika mwangalie tu machoni basi utakuwa umemweza. Umeshinda tayari, utaki hapo. Chengine akikuuliza, je, umeanza kunipenda au umefeel kunipenda? Usimjibu, achana na movie eti wewe nakupenda pia natamani kuambia muda mrefu. Ushafeli mwamba, ushakosea, ushazingua mpaka hapo. Test yako imeshindwa. Mwambie hivi, tukidate mara kadhaa itanifanya mimi nijue nifanye maamuzi gani kupitia wewe. Kwa hiyo date kisha ndo nitajua kama anafaa nikupende ama la. Akisema wewe siwezi kudate na wewe, mwambie okay. Basi sijui kama naweza nikakupenda kwa namna hiyo. So jibu langu bado lipo, halina jibu. Kwa tufanye hivyo tutajua jibu ni nini. Chengine, unajua mshakujiuliza, je, kitokea umeingia mfano ghetto afu tena na mwanamke, afu mwanamke kavaa kama vikanga hivi anakutemptation, anakupiga mitego hiyo, alafu anafanya vitu vingine hata vihusiani kabisa na hizo mission, yani kama vile kavaa kanga alafu anakuambia nikupakulie chakula au nikufanyie nini, washe TV, afu hataki kutoka karibu na yeye kwenye city, afu akakuuliza hivi, unategemea ufanye nini? Jibu ni mwambiaje, sasa hivi kama tunakula, nitakula, baadaye tutaangalia. Usimwambie eti nitakukamia. Ah, ushazingua. Pengine wanawake wana mtindo wa kughost baada ya kudate. Na imefanya dating moja afa na kughost ghafla bin vutu vu ukimya. Anataka umchase, wewe usimchase, achana naye. Useme usanze, oh, nijibu asubuhi, mchana, jioni, usiku. Kama hiki ifuatilele ya mwanzo, wewe kausha. Umemshinda. Ile ukianza kumvalidate eti okay, mkalia kimya nao kalia kimya. One thing you have to know, wanawake wakiwa ignore hawawezi as long as ashakuzoea. So usiogope eti oh, ataondoka, haondoki. Pengine akikwambia mimi napenda tu kwa sababu ya hela tu, kama huna hela mimi siwezi kukupenda, mwambiaje wow, ni nzuri kwa sababu marafiki zako wote wananipenda kwa burudani zangu au vituko vyangu au venye nilivyo mcheshi. Wow, ngoja nikawafuate. Pengine mwanamke akikuuliza kwani mpaka sasa hivi unaongeaga na wanawake wangapi au wanawake wangapi unaongea nao sasa hivi? Wewe mjibu hivi, hilo swali bila shaka muuliza wanaume wengi sana. Akijibu ndio, mwambiaje wakakujibuje? But kama ushapata majibu, sione kama na hadhi ya kulijibu na mimi. So ningependa nisilijibu kwa sababu ni swali ambalo nimelichoka, afu sipendi kulitolea majibu. Kwa namna hiyo utakuwa umeondoka. Au kama akiforce sana mwambie wengi, sio kajibu mmoja. Ah, umezingua. Chengine, mwanamke akikuuliza kwa nini unachelewa kujibu message zangu, mwambie najibu kwa kasi ya mtu venye ananijibu. Unaelewa eh? So kama utanichangamkia na mimi nitakujibu. Kwa hiyo ukipoza nitapoza. Hivyo yani. So tunaenda na upepo wako. Mwingine, mwanamke akikufuata akakwambia, kwanza wewe huna hata mvuto, ndio maana hapo uko peke yako. Mwambie ah, nipo hapa ili nipate wanawake wote kwa ajili yangu tu. Ndio maana sitaki kuwa wengi. I'm not ready to share. Wana hadhi ya kunishare mimi. Nasema atacheka da. Mbafu kweli. Usianze eti oh, kwa hiyo nionaje? Kwanza nao wengi. Mwambie ah, nipo hapa kwa sababu wako wengi sana ambao wananisubiri mimi. Mwingine akikwambia kwani unaongea na wanawake wangapi? Mwambie idadi sawa sawa tu na venye unavyopenda kuongea na wanaume. Kwa hiyo idadi yako ikadirie ndo yangu hiyo hiyo. Mwingine wanawake wana mtindo wa kubadilisha muda ambao mnapangiana kwenye kudate. Mfano, mnataka mdate saa 2, anakwambia ah bana tudate saa 9. Okay, mwambie basi kama hutaki kuja saa 2 tusidate.
Ndio inakuwa imeacha dating hivyo. Hapo umeshamshinda. Chengine, mwanamke akwambia naomba ninunulie kitu, mwambie anza kununua wewe wa kwanza, kisha mimi nitafuata. Nataka kununua kitu cha bei nafuu, na nunua cha bei nafuu hivyo. Akinunua cha gharama, na nunua cha gharama hivyo. Akijibania tu, wewe usiropoke, usifunguke mzee. Na akigoma basi game over. Tuende katika video zijazo. Usisahau kusubscribe. Mr.Chengine, see you later.